Kuisoma tauhidi ili ajiepushe na shirki, kwa sababu huwezi wewe ukaikimbia shirki wakati hata tauhidi huijui. Ukijua tauhid ndio utajua kupambanua hii ndiyo tauhid na hii ni shirki. Fa innahu idha mata, mwanadamu pindi atakapokufa, wa wudhia fil qabr, na akawekwa katika kaburi, wasaalahu munkar wa nakir, na wale malaika wawili pale kaburini wakamuuliza anillahi, kuhusu Mungu, wa anir rasul, na wakamuulizia mtume, mtume wako ni nani? Unamjua mtume? Ulimjuaje mtume? Ulimjuaje Allah tabaraka wa taala? Kaburini utaulizwa maswali hayo. Kwa hiyo mtu akiulizwa mambo hayo, yantiqu biman tawa alaihi qalbuhu, atatamka kulingana na lile yale mambo ambayo yamekusanywa na moyo wake. Sikasoma ile ilmu yake itakwenda pia kumsaidia. Man rabbuka, mola wako nani? Atajibu. Man nabiyuka, atajibu, na kuendelea mbele pasi na ziada wala mapungufu. Liannahu fi dhalika almahalli, kwa sababu mwanadamu akiwa pale katika kaburi lake, la yutraku, hatoachwa, lazima aulizwe. Kama kana fi dunia, kama alivyokuwa katika dunia, yatakallamu bima laisa fi qalbi, anazungumza mtu mambo ambayo hayamo katika nafsi yake. Kwa ndugu zangu, utaona hapa wanachuoni wanatueleza faida ya kusoma kama aya ambazo tumezitanguliza. Tumeyasema man kharaja, yoyote mwenye kutoka, fi talabil ilmi, kwa sababu ya kutafuta ilmu, fahuwa fi sabilillahi hatta yarji, huyo yupo katika njia, yupo katika kupigana jihadi, yupo katika njia ya Allah mpaka atakaporudi. Mtume akasema tena, man ghada, mwenye kutoka, mwenye kwenda, yuridu lilma, hali ya kutaka kusoma ilmu, yataallamuhu lillah, atakayojifundisha elimu hiyo kwa ajili ya Allah, fataha Allahu lahu baba, Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango ila aljanna, mlango wa kuelekea peponi. Wa farashat lahu almalaikatu aknafaha, na malaika watamtandikia mbawa zao. Sallat alaihi, na watamswalia malaikatu samawat, malaika wa mbinguni, wa hitanu lbahar, na samaki wa baharini. Imeleka ndugu zangu, angalia fadhila za ilmu. Kwanza ukitoka kwenda kukaa katika kikao cha ilmu, Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango wa peponi. Unakuwa unajiweka karibu na pepo, unajiweka karibu na pepo. Msijione nyinyi mliokaa hapa labda mmepoteza muda, no, mmeutumia muda wenu vizuri. Sawa jamani, kwa sababu unajiandalia mlango wa kwenda peponi. Alafu vile vile malaika, ukiwa unakuja huku kusoma na kwenda eneo la kupata ilmu, malaika wanakutanikia mbawa zao, unapita juu ya mbawa za malaika, na wale malaika hawakuachi, wanakuombea pia msamaha. Wewe si binadamu, yaani unapata msaada wa kuombewa maghfira na malaika pale unapokosea. Hivi malaika akikuombea msamaha tena kuna jipya? Tayari umefaulu. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa ahakikishe anaupata msamaha wa malaika, na msamaha wa malaika haupatikani Isipokuwa mojawapo ni kukaa katika vikao vya ilmu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Elimu hii ndiyo inasababisha siku ya Kiyama, siku ambayo asema shekhe, watu siku ya Kiyama watabakia katika giza, watakuwa hawana nuru. Na hilo limefahamishwa katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Umama annahu qala, Abi Umama amesema, yakhsha nnasa yaumul qiyamati dhulmatun shadida, siku ya Kiyama watu watafinikwa na giza zito, giza totoro litawafunika watu siku ya Kiyama, watu wote watafunikwa na giza. Baada ya tukio hili la watu kufunikwa na giza, thumma yuksamu nur, kisha nuru italetwa itagawanywa, ili igawanywe kwa watu watakaotakiwa wapate mwanga. Kuna watu watapata mwanga, wengine watakosa. Baada ya giza hilo, nuru itagawanywa kati yao. Fayuta kullu mu'minin, atapewa kila muumini biqadri ilmihi billahi wa amalihi la, kwa kile kiasi cha kumjua kwake Allah. Maana yake kwa kiasi cha ilmu yake. Aliyekuwa na ilmu kubwa atapewa nuru kubwa, aliyekuwa na ilmu ya kati atapewa nuru ya kati, aliyekuwa na ilmu ndogo atapewa mtu mwanga kwa kiasi cha ilmu yake. Mnaona faida nyingine? Kwa hiyo kusoma dini kuna kusababisha kwanza ufunguliwe mlango wa pepo, kuna kusababisha upate msamaha wa malaika. Yaani malaika namaanisha malaika wanakusaidia kuomba maghfira, wanakuombea wewe msamaha kwa Allah. Lakini vile vile samaki walio katika bahari nao wanakuombea msamaha. Samaki wako wangapi baharini? Wote wanakusanyika kukuombea wewe msamaha kwa sababu moja tu, umekaa katika vikao vya ilmu. Kwa hiyo wataachwa makafiri, wataachwa wanafiki katika giza. La yutayani shay'a minan nur, hawatopewa chochote katika nuru, bali yuhalu bainahu, bali patafanywa kizuizi kati yao, wa baina almu'minin, na kati ya waumini patapigwa ukuta kati yao na kati ya waumini. Bian yudraba bainahum bisur duna jisri jahannam, patajengwa pale ukuta katika ule utatado ule ile sirati, utajengwa ukuta pale. Walmunafiquna, wanafiki ni kina nani? Hum shakuna almurtabuna fi dini, ni wale wenye mashaka na dini yao. Na huwezi kuondoa mashaka na dini yako mpaka usome. Leo mtu ambaye hana ilmu au hajapata ladha ya ilmu, kuja kukaa katika kikao cha darasa ni ngumu, kwa sababu hana nuru ya ilmu. Lakini ukiona Allah amekujalia umekaa katika kikao cha ilmu, usijali watu wengi, yani wewe jione umefaulu sana. Hata leo ukitoka ukienda kulala, sema ya Rabbi, lau nitakufa leo kwa kheri ile ya kukaa darasani kusikiliza maneno yako, ya Rabbi, nifanyie sababu ya kwenda peponi, nipe msamaha wa madhambi yangu. Allah atakusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, hapo pameeleweka. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, kuna aya inayozungumzia hawa watu hawa ambao Waislamu, lakini mambo ya Kiislamu kwao ni mazito, ambao wengine wametiwa katika jumla ya wanafiki. Ukimwona anaswali kanzu Abdallah, lakini dini katika nyoyo yake haipo. Yunadunahu, watu wenye mashaka na dini yao siku ya Kiyama watawaita watu wa peponi, watawaambia hivi, alam nakum ma'akum, hivi sisi tulikuwa pamoja na nyinyi, twaswali wote msikitini, twakaa wote kwenye vikao vya dini. Qalu bala, wale watu wa peponi watajibu, watawaambia bala, kwa nini? Ndiyo tulikuwa wote. Walakinakum, lakini nyinyi fatantum anfusakum, mumezifitini na mkazitia katika mtihani nafsi zenu. Watarabastum, na mkangojelea Waislamu wenzenu wafikwa na mitihani mfurahi. Wartabtum, na mkatia shaka katika dini yenu. Wagharratkumul amani, na matamanio ya kilimwengu yakawahadaa, ukaona kwamba bwana, yani mimi nipoteze muda wangu magharibi mpaka Isha nisikize darasa, na wakati mimi nina biashara zangu. Yani hiyo Ijumaa moja tu, Mungu akiamua si anakushika tu kidogo, anakutia pini tu, enda lazwa pale hospitali, hiyo biashara utazifanya, anakupiga pini ya miaka 5 uamke. Mungu si wa kuchezewa. Mangapi kuna watu leo wako hospitali wamelala, Allah amewanyima afya, si kwa ujanja wao. Sasa wewe umepewa afya kidogo, kukaa darasani Ijumaa moja tena kwa masaa hata ni manne, unaona ni jambo gumu sana. Wangapi ndugu zangu watu wamewekwa vitandani mwaka wa 10, mwaka wa 7, hawafanyi shughuli yoyote. Allah akitaka kutuharibu tujaribu, anaweza. Kumekuja hiki kirusi kimuda kidogo tu, hata tukiona kimetutesa, ulimwengu mzima umeyumba. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Hatta jaa amrullah, mpaka ikaja amri ya Allah tabaraka wa taala. Wagharrakum billahi algharur, na akawahadaini nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Ibilisi na shetani akawahadaa, mkawa hamna tena la kufanya. Ndugu zangu, hii ni dunia. Dunia ni mapito. Leo upo, kesho haupo. Leo tumeenda kumzika mama, watu wameenda mzika mama yule. Kwani yule mama alikuwa hapendi kuishi? Alipenda, lakini wakati umefika. Mungu amrehemu kwa aliko, amefanya yake, Allah amlipe, kwa sababu alikuwa tumemuona ni mtu wa ibada. Yale asiri tusiyoyajua Allah amswamehe. Falyauma la yukhadhu minkum fidya, siku ya Kiyama kutatolewa tangazo la namna hii kwamba leo hatutochukua kwenu fidia wala faini wala rushwa, wala min alladhina kafaru, wala hatuchukui fidia kwa wale ambao wamekufuru. Maawahumun naru hiya maulahu, makazi yao ni moto, moto ndio ulio bora kwa wao. Wa bi'sal masir, na ubaya wa marejeo ni moto. Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, shekhe ana maneno yake mazuri, anasema fa in kunta ya akhi, ikiwa ewe ndugu yangu Muislamu, tajidu nafsaka qad itma'annat wa rasakhat, unaiona nafsi yako, unaikuta nafsi yako imetulizana, warasakhat, na imezama, imethibiti, fi maarifati llah, katika kumjua Allah. Ukijiona nafsi yako inaona raha kumjua Allah, na kumjua Allah hakupatikani ila kuhudhuria katika darsa na mihadhara ya kidini. Kwa hiyo ukiona nafsi yako inapenda mambo hayo, ukiona nafsi yako yapenda mambo hayo, fashkurillaha, mshukuru Mungu. Ukiona nafsi yako inapenda kuhudhuria vikao vya ilmu ya dini, kusikiliza mawaidha, kwenda kujifunza, jua basi wewe watakiwa umshukuru Allah ala hadhihi ni'mati alazima, juu ya neema hii kubwa, allati la yuwaziha shay'un, neema ambayo hakilingani na neema hii kitu chochote, min matai dunia, katika vitu vya dunia. Yaani wewe hapa darasani ulipo ni bora kwa Allah kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Wewe usione kwamba mtu bora ni mpaka uwe na magari, uwe na majumba. Ubora uko mbele ya Allah. Uwe na fedha za kiasi gani, uwe na majumba ya kiasi gani, uwe na hela za kiasi gani na migodi na nini, lakini kama mbele ya Allah una ubora, basi wewe umepata hasara duniani na akhera. Wa ila kama utaiona nafsi yako haipendi vikao vya ilmu, haitaki kusikiza darsa, fala budda laka an tas'a, Hapana budi kwako wewe kwenda mbio na kuhangaika fi tashihi i'tiqadik, fi tashihi i'tiqadik, katika kuisahihisha itikadi yako hiyo, sababu hiyo ni itikadi mbovu. Ukimwona mtu moyo wake ni mgumu katika darsa, hapendi vikao hivi japo siku moja, itikadi yake ni mbovu, sheitani ametawala katika moyo wake. Kwa hiyo sahihisha itikadi yako, hata tahsula laka najatu, ili uweze kupata wokovu min adhabi nar, kutokana na adhabu ya moto, wa dukhuli fi dari lqarar, na kuingia katika nyumba ya matulizano. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa kama nilivyosema, tuendelee na jambo la ilmu, kwa sababu hakuna kitu chenye umuhimu kama ilmu, na ilmu ni jambo ambalo litakufanya wewe ibada zako na mambo yako yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nikimaliza haya, tunasubiri muda kidogo tupate adhana ili tuweze sasa kuingia kueleza fadhila za swala ya Ijumaa, ambayo tulisema hili pia ndio lengo letu la leo. Tuone swala ya Ijumaa ina fadhila gani. Hebu tuone tunapoambiwa tuwahi Ijumaa, tunapendelewa nini? Tunaonewa au kuna kheri ambazo dini imeeleza, Allah tabaraka wa taala ameeleza, Bwana Mtume Muhammad ameeleza. Kwa hiyo tutaenda kuona fadhila zinazopatikana katika siku ya Aljumaa, na Ijumaa itakayokuja tutaendelea na darasa la kuelezea Ijumaa katika upande mwingine. Tutakuja tutaje hutuba, hukumu zake, tutaje watu ambao kwao Ijumaa ni wajibu na ambao sio wajibu, tutaje ukichelewa kuswali Ijumaa labda umekuja imamu, hivyo vitu kama hivyo tutavieleza. Lengo ni kupeana faida. Mjuzi ni Allah tabaraka wa taala, sisi tunapeana faida ili angalau tuweze kunufaika na kile ambacho tutakisikia. Kwa hiyo leo tutaingia katika kuelezea fadhila zinazopatikana katika siku ya Ijumaa. Kuna siku na swala, kuna tofauti kati ya siku ya Ijumaa na swala. Sasa mimi naelezea fadhila za siku ya Aljumaa, siko kwenye swala, sawa? Huenda baadhi ya maelezo na swala nayo ikaingia humo humo, lakini tunaelezea fadhila za siku ya Ijumaa, swala ikiingia haya, lakini fadhila zinazopatikana katika siku ya Ijumaa ikiwemo na kuswali swala ya Ijumaa. Kuswali swala ya Ijumaa, fadhila ya siku ya Ijumaa ina fadhila kubwa, lakini tunatakiwa kila Muislamu ajiulize, kwani hii Ijumaa mpaka imekuwa na fadhila, kuna nini? Hili ndio swali. Unaweza ukatembea barabarani, Muislamu mwenzio akakuuliza, nyinyi mwasema Ijumaa ina fadhila, hebu Sheikh nisaidie, fadhila za Ijumaa ni zipi? Kwani siku ya Ijumaa ina nini mpaka ipate fadhila, mpaka iambiwe ni siku tukufu? Kuna nini humo? Haya ndio tunayotakiwa Waislamu tuweze kuyajua. Waislamu, kama tulivyoelezana hapo awali kwamba leo tutazungumza fadhila zinazopatikana katika swala hii ya Aljumaa. Tutazungumza fadhila hizo, lakini vile vile nitataja maelezo japo machache ya wanawavyuoni na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoonyesha ubora na fadhila ya siku ya Aljumaa na yote yanayopatikana katika siku hii ya Aljumaa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tunalotakiwa sisi kulielewa ni kwamba tueleze machache kabla hatujaingia katika Kiini. Kwanza shekhe anatufafanulia kia kidogo, anasema katika kuielezea swalatu jumaa na Ijumaa, siku yani siku ya Ijumaa ambayo kwetu sisi tunajua ni siku ambayo ni tukufu na ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameieleza, Mtume Muhammad ameieleza kulingana na maelezo ya wanachuoni katika kitabu hiki. Shekhe anasema wasumiyati ljumua, hii siku ya Ijumaa imeitwa Ijumaa. Kwa nini iitwe Ijumaa? Wasumiyati ljumua, wasumiyati ljumua jumuatan, wasumiyati ljumuatu jumuatan, Ijumaa imeitwa Ijumaa lijtimai nnasi fiha, kwa sababu watu wanakusanyika katika Ijumaa, kwa sababu neno jumaa, jumua linatokana na maana ya kama ile mkusanyiko, ndio ikaitwa jumua. Kwa hiyo imeitwa ni jumua kwa sababu ya nini? Ya mkusanyiko wa watu. Unaona hapo tayari umeshajua kwamba ala, kumbe siku ya Ijumaa inaitwa Ijumaa kwa sababu ya nini? Ya mkusanyiko wa watu, kwa maanisha kwamba ile neno aljumua maana yake ni nini? Mkusanyiko. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika sababu ya kuitwa Jumua. Au lima jumia fiha min alkhair, au imeitwa Ijumaa kwa sababu ya yale mambo ambayo yanapatikana ndani yake katika mambo ya nini? Ya kheri. Kwa hiyo imeitwa Ijumaa kwa sababu watu hukusanyika, na vile vile imeitwa Ijumaa kwa sababu ndani yake yako mambo ya kheri yanayopatikana katika siku kama hii. Wal aslu fi wujubiha, na asli katika kupasa salatu ljumua. Hapa ameelezea upande wa salatu aljumua, kama nilivyosema, huwa tutataja siku na swala yenyewe. Alkitabu wa sunna ni Qur'ani na sunna, wa ijma'u lumma. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika kueleza Ijumaa akasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, idha nudiya lissala, pindi pakinadiwa pakiadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, min yaumil jumua, pakiadhiniwa kwa ajili ya swala katika siku ya Ijumaa. Utaona kuna swala na yaumil jumaa, pakiadhiniwa kwa ajili ya swala, lakini katika siku ya Ijumaa. Fasau ila dhikrillah, nendeni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo takiwa ukisikia ile adhana uache mambo yako uje katika kutekeleza ibada, kumtaja Allah tabaraka wa taala kama Mwenyezi Mungu anavyotutaka. Baadhi ya wanachuoni pia wanasema inna salata aljumua, kwamba swala ya Ijumaa swalatu dhuhurin kusirat, kwamba eti ni ile ile swala ya dhuhuri imefanya kupunguzwa. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo, sawa, kwamba ile hutuba ndio imekaa mahala pa rakaa mbili za dhuhuri zikabaki rakaa mbili, lakini almu'tamad, kauli yenye kutegemewa ni hii, annaha, Ile aljumua, salatu ljumua furidhat rakaataini, imefaradhishwa kuwa ni rakaa mbili, min asliha, tangu mwanzo. Yani sio kwamba ni ya dhuhuri iliyopunguzwa, ni kitu mbali, yani ni swala ambayo kiasili yenyewe ina rakaa mbili. Waqalu, na wanawachuoni wamesema, awalu ma furidhat bimakka, mwanzo wa kufaradhishwa Ijumaa ni Maka. Ijumaa ilifaradhishwa wapi? Na ndio basi nikasema mwe mna daftari mnaandika Ijumaa ilifaradhishwa Maka. Yaani Muislamu, kuna vitu Mungu anafurahi ukiwa wavijua, kuna taarifa za dini yako uzijue. Ile tu kujua kumbe Ijumaa ilifaradhishwa Maka sio Madina, tayari una mtaji wewe. Maka, Ijumaa imefaradhishwa wapi? Maka. Lakini Mtume hajawahi kuswali Ijumaa Maka. Sikiliza vizuri. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yastati iqamataha biha, Mtume hakuweza kuisimamisha salatul jumaa katika mji wa Maka. Ujue pia katika Uislamu kuna baadhi ya ibada zimefaradhishwa Maka lakini zikafanywa Madina. Yani ile amri ya kwamba sasa kuna swala ya Ijumaa, amri ile ilikuja pale Maka, lakini tendo la kufanya lilifanyika wapi? Madina. Unaweza pia ukajiuliza ni kwa nini haikufanywa Maka? Hili ni swali sasa. Haya, kwa sababu asema liannaha, kwa kwamba swala ya aljumua tahtaju ila idhhar, inahitajia kudhihirishwa. Yani swala ya Ijumaa, ndio maana pia wanasema yatakiwa swala ya Ijumaa iwe katikati ya nini, ya mji, sio porini kule hakuna watu. Yatakiwa Ijumaa idhihirike, ienee, watu waione katikati ya mji, watu wote waje. Sasa wakati huo ilikuwa Bwana Mtume Muhammad yupo katika mazingira magumu ya kueneza Uislamu. Hata baadhi ya ibada alikuwa akizifanya kwa kujificha, sawa. Kwa hiyo wakati huu Ijumaa inafaradhishwa, ndio kile kipindi ambacho Waislamu bado hawana nguvu pale Maka, wanafanya mambo yao kwa kificho, na Ijumaa yatakaidhihirishwe, si ndio? Kwa hiyo ndio ikawa sasa haiwezekani kuswaliwa Ijumaa kwa sababu Ijumaa yatakaitangazwe, sawa. Na kipindi kile ilikuwa hawana nguvu ya kufanya mambo yao kwa dhahiri, kwa hiyo wakaiacha wakajifanya Madina, kwa sababu asema wakana kufaru Quraish, walikuwa wale makafiri wa Kiquraish, yaatariduna kullama yataallaqu bidhuhuri lislam, wanaliingilia na kulipinga kila jambo linalohusika na Uislamu na alama za Uislamu, ndio walivyokuwa. Kwa hiyo ikawa imeshindikana kuswaliwa pale. Nafikiri Waislamu tumeelewana kwa kiasi ambacho Allah amependa tuelewe kuhusu jambo la swalatul Jumaa. Kama tulivyosema kwamba swalatul Jumaa ipo katika mazingira haya, lakini wa kwanza kuiswali swalatul Jumaa ni As'ad ibn Zurara. Bwana mmoja alikiitwa nani? As'ad ibn huyo ndio kwanza aliiswali swala ya Aljumaa. Sasa ndugu zangu, twende kuelezea fadhila na ubora unaopatikana katika siku ya Aljumaa tukichanganya pamoja na swala. Katika hii ni Sahihi Muslim, sharhu ya Imamu Nawawi. Ziko hadithi hapa. Hadithi ya kwanza ambayo inaeleza fadhila za swala ya Aljumaa, hadithi ya Kwanza anasema hivi: wahadathani Harmala ibnu Yahya akhbarana ibnu Wahab akhbarani Yunus an ibn Shihab akhbarani Abdurrahman al-A'raj annahu sami'a Aba Huraira. Huyu Abdurrahman al-A'raj yeye alimsikia Aba Huraira yaqulu, anasema, yani Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aba Huraira amemsikia Bwana Mtume Muhammad anasema hivi: khairu yaumin talaat alayhi shamsu yaumul jumua, khairu yaumin talaat alayhi shamsu yaumul jumua, siku bora iliyochomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Katika hizi siku za wiki ambazo kila siku jua latoka jua, lakini siku ya Ijumaa ndiyo siku bora katika siku zote ambazo zimechomoza juu yake jua. Tayari hapa tumepata Ijumaa ni siku bora, lakini swali litabaki, kwa nini ni siku bora? Yaani Ijumaa imepata vipi ubora? Hizi siku nyingine, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis hazina ubora huu ambao siku ya Ijumaa umepata. Kwa nini? Bana Mtume Muhammad hakutuacha, manake yeye watarakana ala mahajjati albayda, Mtume ametuacha juu ya uwanja na njia iliyo nyeupe. Ametufafanulia akasema, fihi khuliqa Adam, katika siku hii ameumbwa Nabii Adam. Waislamu, sababu ya Ijumaa kupata ubora, sababu ya kwanza, Mtume Muhammad, hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, anasema fihi khuliqa Adama, khuliqa Adamu, katika siku hii Nabii Adamu ameumbwa. Kwa hiyo, kwa sababu katika siku ya Ijumaa ndiyo siku aliyoumbwa Nabii Adam, ndiyo siku ya Ijumaa ikapata utukufu, kwa sababu haya masiku kwa kawaida yanapata utukufu kulingana na matukio yaliyotokea katika siku hiyo. Kwa mfano, tunafunga sisi siku ya Jumatatu. Mtume alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Jumatatu, asema dhalika yaum ulidtu fi, ndio siku niliyozaliwa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu ikapata utukufu na sharafu kwa sababu na watu wakafunga kwa sababu kutokea tukio la kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu. Kwa hiyo siku hii ya Ijumaa imepata utukufu kwa sababu ndiyo siku aliyoumbwa Nabii Adam. Nadhani hilo liko wazi, limeeleweka. Haya, wafihi udkhila aljanna, na katika siku hii ndio alitiwa peponi. Baada ya Nabii Adam kuumbwa akatiwa wapi? Aliumbwa siku ya Ijumaa, alitiwa peponi. Angalia Ijumaa ilivyokuwa tukufu hiyo. Aliumbwa Adam siku ya Ijumaa, ndio maana Ijumaa ikapata utukufu. Baada ya kuumbwa akantiwa peponi, Ijumaa ikapata nini? Utukufu, kwa sababu moja pili, Nabii Adam alitiwa peponi katika siku ya Aljumua. Nafikiri iko wazi, tumeelewa nadhani, inshallah. Tunaenda tena, wafihi ukhrija minha, na katika siku hiyo ndiyo Adamu ametolewa katika pepo. Sababu ya kwanza Ijumaa kupata utukufu, aliumbwa katika siku hiyo Nabii Adam. Sababu nyingine, siku hiyo Adam ndo alitiwa peponi. Sababu nyingine, Adam alitolewa katika pepo siku ya Ijumaa, na alitolewa katika pepo kwa tukio lile la kwamba alikula tunda alilokatazwa. Swali linakuja hapa, kama mtakuwa hapa ni tuko pamoja. Kuumbwa Adam ni kitu kizuri, kinafurahisha, Kweli ukitafsiri kinajenga utukufu wa jambo. Kuingizwa peponi jambo zuri, ila hili la kutolewa peponi kwa sababu ya lile jambo huoni kidogo. Sasa jambo kama hili linajengaje utukufu wa siku, wakati jambo lenyewe linaonyesha Adamu kana kwamba alikwenda kinyume na nani? Utukufu wapatikana vipi kwenye jambo hili, wakati ni jambo ambalo kwanza limemtoa kwenye sehemu ya kheri? Sasa inakuwaje linasitengeneza utukufu wa siku? Hili swali baki nalo, mtalijibu baadaye. Hadithi hii ni hadithi ya kwanza, imetaja mambo mangapi? Hadithi ya pili, wa hadathana Qutaiba ibn Sa'id hadathana al-Mughira yani al-Hizamiyya an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna an-nabiyya, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, amesema khairu yaumin talaat alayhi shamsu yaumul jumua fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha wala taqumu saa illa fi yaumil jumua. Hapa kumeongezwa jambo jingine la nne katika hadithi hii. Mtume asema khairu yaumin talaat alayhi shams, siku bora ambayo limechomoza jua juu ya siku hiyo ni siku ya Aljumaa. Katika siku hiyo ndio ameumbwa Nabii Adam. Siku hiyo hiyo ndio Nabii Adam akatiwa peponi. Siku hiyo hiyo ya Ijumaa ndio Nabii Adam akatolewa katika pepo. Aliumbwa siku ya Ijumaa, na siku ile anaambiwa haya, ingia peponi, ilikuwa Ijumaa. Na siku ile yenye kutokea aliyotokea pia ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na Waislamu niwaambie jambo moja, kuna watu wanafanya vitu ambavyo havina faida kwao. Mwenyezi Mungu ndiye anayeweza kutuonyesha ni jambo lipi lina faida na jambo lipi. Leo utawakuta watu wanajadili, kwani ule mti ni mti gani? Yaani mtu swala yake haijui, kutawadha hajui, yeye anashughulishwa na mti aliyokula Adam. Ikiwa Allah tabaraka wa taala mti ule hajautaja, ina maana hauna faida. Lau kana lidhikriha faida la dhakaraha Allah, ingelikuwa ule mti una faida yoyote wewe ujue, Allah angeutaja. Allah alichotaka ni wewe ujifunze tu kulingana na yale yote yaliyotokea. Ama Adamu amemwasi Mungu na yeye ni mtume anaasije? Hii mada nitakuja iandaa. Nadhani hata hili linatatiza baadhi ya watu. Mtume hafanyi maasi, nabii hafanyi mbona eh? Tutakujaeleza na Qur'ani imeweka wazi, tutakujaeleza mambo kwenye masiku yajayo, lakini unatakiwa kujua ni kwamba Adamu, Nabii Adam aliumbwa siku ya Ijumaa, ndio ikasababisha siku ya Ijumaa kupata sharafu. Alitiwa peponi siku ya Ijumaa, ndio ikasababisha pepo kupata sharafu. Nani? Siku ya Ijumaa kupata sharafu. Lakini alitolewa siku ya Ijumaa. Swali liko sasa, kitendo cha kutolewa ni kitendo chenye mazingira si ya furaha, chasababishaje Ijumaa kupata utukufu? Kuumbwa ili kweli linaweza likatuletea utukufu, kuingizwa peponi linaweza likatuletea, ila kutolewa kitu hiki kinajengaje utukufu? Sijui unaeleweka? Ndio swali. Lakini siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Ndugu zangu, mimi ni nukuu maneno ya Alqadhi Iyad asema adhahiru, yani picha ya nje ya hizi hadithi ukizitazama kwa nje, maana yake maneno ya Allah na hadithi za Mtume huwa zina vitu viwili, zina dhahir na batin. Kuna maana ya nje na ya ndani, na ndio ukasikia watu wanakuambia kuna mafuhumu na mantuq, na ile mantuq imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kuna annasu wa dhahir. Ukisoma ulumul Qur'an, ulumu tafsir, na utaona masala ya mantuq na mafuhumu. Kuna mafuhumu mukhalafa na kuna mafuhumu muwafaqa.
Maneno ya Allah au maneno ya Mtume Muhammad yana maana ya nje na yana maana. Sasa shekhe anasema Alqadhi Iyad, aldhahiru, manake ile maana ya nje ya hizi hadithi inaonyesha anna hadhihi alfadaila almaduda, haya mambo bora yaliyotajwa na yakahesabiwa hapa, laisat lidhikri fadilatihi, hayakuwekwa kwa ajili ya kutaja fadhila ya Ijumaa. Angalia huyu anachokataa. Sisi tumesema mambo haya ndiyo fadhila za nini? Yeye asema mambo haya hayajawekwa kutaja nini? Fadhila za Ijumaa. Sikiliza vizuri. Kwa nini? Lianna ikhraja Adam, kwa sababu kutolewa Nabii Adam, wa qiyama saa, na kusimama kiyama, la yuaddu fadila, haihesabiwi ni fadhila. Ndio lile swali tulilosema, Shehe, kwa nini Ijumaa ni bora? Sema kwa sababu ndani yake kulitokea tukio la kuumbwa Adam. Ah, ni furaha kuumbwa Adam. Kwa hiyo ni kweli tukio jema hilo la fadhila kuumbwa Adam. Kwa hiyo Ijumaa ikapata utukufu. Ah, Ijumaa ina Adam wakati wa peponi. Wallah, ishu inakuja hapa, kutolewa peponi kuna ubora, kusimama kiama ni ubora gani wakati siku ya hatari? Sasa hivi vitu viwili vyasababishaje Ijumaa kupata nini? Utukufu. Ndio akasema basi kwa yeye mwanachuoni huyu akaona hii haiwezi kuwa sawa, hatuwezi kuifanya hivi kuwa ni vitu vinavyoonyesha utukufu kama indicators za utukufu wa siku ya, haiwezekani. Sasa itakuwa ni nini kama si utukufu? Akasema wa innama huwa bayanun lima waqaa fihi, hii ni kuweka wazi tu yale mambo yaliyowahi kutokea katika siku ya Ijumaa, min al-umuri al-idham, katika mambo makubwa, wa ma sayaqa'u, na mambo ambayo yatatokea, liyataahaba al-abdu, ili mja ajiandae, fihi, katika siku hiyo, bil a'mali saliha, kwa kufanya mambo mema, linaili rahmatillah, kwa ajili ya kupata rehma za Allah, wa daf'i nikmati, na kuondosha adhabu za Allah na mateso ya Allah. Hadha kalamu alqadhi, haya ni maneno ya Alqadhi Iyad. Yeye asema hivi vitu vilivyotajwa katika hadithi havikutajwa ili kuonyesha fadhila ya Ijumaa, kwa sababu kama ni fadhila, kiama kina fadhila gani? Kutolewa yule Nabii Adam peponi ni fadhila? Asema hapana, hili ni mambo tu yametajwa ili kuweka wazi ni matukio yapi yaliwahi kutokea katika siku ya nini, ya Aljuma. Haya ni maneno ya Alqadhi Iyad. Sasa tutakuja kwa mwanachuoni mwingine atudadavulie huu mushkeli kwamba vipi mambo haya yanakuwa ni nini, ni fadhila. Nafikiri hata nyinyi mwapata pia muona swali lake alilolijenga lina mashiko. Kitu ni kiama, kiama ni mtihani, yawaje kutokea kiama Ijumaa ni sababu ya Ijumaa kupata fadhila. Sasa tusikilize majibu mengine. Qala Abu Bakri Ibn al-Uzza fi kitabihi al-Ahwadhi, amesema al-Imamu Abu Bakar Ibn al-Uzza katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ahwadhi, Tuhfatul Ahwadhi. Hii ni kitabu ambacho kimesherehesha hadithi za Mtume za al-Imam At-Tirmidhi fi sharhi At-Tirmidhi. Huyu mwanachuoni Abu Bakar ibn al-Uzza asema aljamiu, yote haya yaliyotajwa min alfadhail, katika mambo bora, ni katika mambo bora. Yeye asema hapana, wewe hujaelewa, yote haya yaliyotajwa ni katika mambo bora, ni katika fadhila zinazosababisha Ijumaa ipate sharafu. Kwa nini basi? Wewe si umepata mushkeli na kiama, kinajengaje ubora kwenye Ijumaa wakati kiama ni siku ya mtihani? Si umepata tatizo Adamu kutolewa peponi, inakuwaje inajenga utukufu wa Ijumaa? Ndio anajibu anasema, wa khuruju Adama minal janna, kwa kutoka Adam peponi kuna fadhila ndiyo, kwa sababu huwa sababu wujudi dhuria, ndio sababu ya kupatikana sisi binadamu. Sawa, kwa sababu ilikuwa alitunda kwa jinsi.
Ndio aje akutane na Bibi Hawa tupatikane sisi. Ni kheri si kheri? Kwa hiyo kila anachokifanya Allah, hata kama kina sura ya mtihani na ubaya fulani, lakini ndani yake kina faida na hikma. Leo Allah anaweza akakujaribu ukalala na njaa, kumbe amekuandalia jambo la kheri kubwa baadaye, ila anakupitisha kwenye mtihani. Chuma kinachopitishwa kwenye moto ndio kinakuwa very strong. Unajua hiyo? Kwa hiyo kweli kutoka Adam ni fadhila, kwa sababu khuruju Adama min aljanna sababu wujudi dhurriya, ndio sababu ya kupatikana watoto. Wa hadha naslu alazim, na kizazi hiki cha Nabii Adam, wa wujudu rusul. Sawa, maana yake kutolewa Adam peponi sababu ya kupatikana kizazi, na ndio sababu ya kizazi hiki kitukufu na kupatikana mitume. Mitume wote asili si Adamu. Umeona kwamba ili atoke peponi ndio tuje tupatikane sisi. Acha sisi ambao hatuna daraja zozote, mitume watapatikana kupitia Adamu huyo huyo. Uone hapo kuna fadhila. Waislamu tuelewana, na kupatikana watu wema na mawalii. Walam yakhruj minha au walam yukhraj minha, Adamu hakutolewa peponi twardan, kwa kufukuzwa, bali liqadai au twari, bali ni kwa kumaliza haja. Yani Allah mwenyewe alikadiria aende peponi, yatokea yaliyotokea, ili tufundishwe sisi jambo, halafu aletwe duniani tupatikane sisi. Kwa hiyo bado itabaki kuwa ni fadhila. Thumma yaudu ilaiha, kisha Nabii Adamu atarudi tena wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sie katika watu wa peponi. Je, ile kusimama kiyama inakuwaje ni fadhila kwa siku ya Ijumaa? Ama qiyamu saa, ama kusimama kiyama, fasababu litaajili jazai al-anbiya, ni sababu ya kufanywa haraka malipo ya mitume. Mitume si wamefanya kazi kubwa, sasa ili walipwe wapate raha, waende zao peponi wakastarehe, kama vile wachelewa hivi, yani tunajenga sura ya kueleweka. Kwa ni bora kiama kisimame, watu walipo waende zao peponi, huoni kuna ubora hapo? Kwa hiyo kuja kiama pia kuna fadhila, kwa sababu ndani yake wale waliofanya kheri wanatamani kije ili wahesabiwe waende zao wapi? Kwenye pepo. Wachana na wale waliofanya maasi, watajua wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi si katika wao, atusamee makosa yetu kwa baraka ya vikao hivi vya madarasa. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu yote, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu. Allah atusamee. Kwa hiyo kwa ajili ya sababu ya kufanywa haraka malipo ya mitume na watu wa kweli siddiqin, as-siddiqin, lakini wal awliya na mawalii wa Allah wa ghairihim. Nafikiri ndugu zangu tumeelewana. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku bora. Siku ya Ijumaa ni siku bora. Katika kuendelea kueleza fadhila nyingine katika hii Fathul Bari, kuna maneno hapa yaliyoandikwa na Ibn Hajar al-Asqalani, Imamu al-Hadith, babu fadli al-Jum'a. Hadathana Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Summi maula Abi Bakr ibn Abdurrahman an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ightasala yawma al-jum'a ghusla al-janaba, yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa kama anavyooga anapokuwa na janaba. Mtume anasema yoyote atakayeoga siku ya Ijumaa kama anavyooga mtu mwenye janaba, thumma raha, kisha akaenda zake msikitini, ukatoka mapema Na hadithi zinatuonyesha mwenye kwenda katika saa ya kwanza, na sisi kwenye Kiswahili chetu tujalie umekuja Ijumaa saa 1, ndio wako watu wacha Mungu katika wiki nzima wanaitenga Ijumaa kwa ajili ya Allah tu. Anakuja msikitini ikiwezekana tangu saa 1, tangu baada ya alfajiri yuko hapa mpaka anamaliza Ijumaa. Kama ni chakula kiletwe hapa, kama nitatoka kidogo nikale, lakini nitarudi hapa. Siku hiyo mimi ni yangu tu. Sasa asema mwenye kutoka mapema kwenda katika Ijumaa, fakaannama qarraba badana, kana kwamba ametoa sadaka ya ngamia. Yaani Mwenyezi Mtume Muhammad anataka kama kutufafanulia tuelewe, sawa? Kwa sababu ngamia si ni kiumbe chenye bei ghali. Kwa hiyo hayo malipo pia alingana na ngamia, angalau malipo ni makubwa, lakini angalau ni katika kutuwekea sawa tuelewe, kana kwamba mtu huyu ametoa sadaka ya nini? Ya ngamia, yani tasaddaqa biha mutaqarriban ila Allah, ametoa sadaka ya ngamia hali ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Nafikiri imeeleweka vizuri. Wa maraha fi saati thania, mwenye kwenda katika wakati wa pili kama vile saa 2, sawa, saa 2 asubuhi uko msikitini, fakaannama qarraba baqara, ana kana kwamba ametoa sadaka ya ng'ombe, yani anapungua kidogo, amezidiwa na yule. Wa maraha fi saati thalitha, mwenye kwenda katika saa ya tatu, saa 3 mathalan, fakaannama qarraba kabshan aqrana, kana kwamba ametoa sadaka ya kondoo mwenye pembe. Kondoo mwenye pembe ni kondoo ambaye ana thamani yake. Wa maraha saati rabia, mwenye kwenda katika saa ya nne, saa 4, fakaannama qarraba dajaja, kana kwamba ametoa sadaka ya kuku. Malipo yanazidi kufanya kuna chini. Wa maraha fi saati alkhamisa, mwenye kwenda saa 5, fakaannama qarraba baydha, kana kwamba ametoa sadaka ya yai. Sijui sisi na waumini wetu tunapata nini hapa, maana kila nikitazama sioni hata kimoja. Uongo uongo. Hebu tujitazameni, swala za Ijumaa Waislamu tunakuja saa ngapi? Tunapata nini hapa? Yaani hapo nimeishia saa 5 ni kwenye yai, hiyo saa 5 ni kwenye yai hiyo saa 6 kamili pia hapo msikitini. Sasa sijui mwapata nini? Ndio tukasema tuweke mhadhara, tukumbushane. Mwanadamu ni mtu dhaifu, kubadilika hivi hivi ni ngumu, mpaka tu tukumbushane. Naamini haya ulioyasikia leo, maneno ya Mtume Muhammad, na kama unampenda Mtume, Ijumaa inayokuja utabadilika, basi angalau uje upate hata yai. Wako watu humu wana biashara zao binafsi, haulizwi na mtu, haulizwi kwamba mbona ukuja. Ana uwezo tu kuamua Ijumaa ya leo mimi sifanyi chochote, Alhamisi nitatafuta tafuta nihifadhi hela yangu ya kutumia Ijumaa, sitoki leo, mko mimi na Allah. Ndio Muislamu awe hivyo. Maisha ya duniani ni ya kupita. Fadhila zote hizi baadhi ya Waislamu zina tena, wengi wao zaidi zinawakosa. Sasa saa 5 ndiyo yai imeishia hapo, hapo ndiyo mwisho. Haya, niambie sasa, tunaokoka? Tunaokoka kweli? Kwa sababu kwa utafiti wangu wa sehemu ninazozijua hata saa 5 hatumo. Twaokoka kwa hali hiyo? Jamani, tusiendeshe Uislamu kwa usanii, tusiendeshe Uislamu na ibada kwa tunavyojisikia sisi, hata yai tukose. Baada ya hapa, sikiliza maneno yalivyokuwa mazito kwa mtu mwenye kumwogopa Allah.
Faidha kharaja alimamu, baada ya kufika saa 5, labda tutakakaa masaa kadhaa, akitoka sasa imamu ili aingie katika nini, kwenye mimbari atoe hutuba, hadaratil malaikatu yasmauna dhikra, malaika nao wanakuja wanasikiliza hutuba. Siku ya Ijumaa malaika wanakuwepo wanasikiliza nini? Hebu angalia nini lengo atakayeingia saa hii anapata hii kwa sababu gani? Unajua kinachofanyika ni nini? Kila ikifika siku ya Ijumaa malaika wanakaa katika milango ya misikiti. Ile saa 1 ukija wanakuandika jina, huyu kaingia, mpe ngamia. Yaani unapata malipo mazito. Ile ngamia ni kama njia ya kutopigia mfano, unaandikwa pale, wanauza jina lako, Atiki ameingia saa hizi, ngamia. Ikifika saa 2 wanaandika, ikifika saa 5 wanafunga madaftari yao, wanakuja kukaa, wanasikiliza. Kwa hiyo zile fadhila zote wewe umekosa, jina lako halimo pale. Haidhuru kwamba utalipwa thawabu za swala, hatukatai hilo, sio? Lakini wewe una amali gani ukapitwa na fadhila zile, eti utosheke na fadhila za nini? Alafu swala yenyewe Mungu wangu ajalie twaiswali au toi eh? Basi wahi upate fadhila zile, ukichanganya na mapungufu ya huku unapata kitu kilichokaa. Kwa hiyo malaika wanaondoka na wanaingia kusikiza hutuba. Wewe uliokuja muda huo umepitwa, ngamia kakukosa, ng'ombe umemkosa, kondoo tena mwenye pembe ushimkosa, kuku pia umekosa. Thawabu zilizolinganishwa na kuku za msikiti wazikosa, lakini ule wa kula ukosa, si ndio? Waislamu tunayafanya haya ili tukumbushane, tumejisahau, tumejisahau, tubadilike. Mwanadamu si ajabu kukosea, ni ajabu kukosea na kutokubadilika. Ajabu sana. Mwenyezi Mungu atubadilishe insha Allah. Iko hadithi nyingine ambayo ni riwaya kutoka kwa Imam Muslim, fa idha jalasa al-imamu, atakapokaa imamu hapa kwenye mimbar, anataka kuendelea na mambo yake, twawausuhufa, malaika wanakunja yale madaftari yao, wajau, na wao wanakuja, yastamiuna dhikr, wanasikiliza utaji wa Allah na hutuba na nini. Na maksudio ya dhikri ni kusikiza hutuba na mawaidha. Hadithi nyingine ya Az-Zuhri tumesema, idha kana yaumul jumua, itakapofika siku ya Ijumaa, waqafatil malaika ala babil masjid, malaika usimama katika lango wa msikiti, yaktubuna al-awwal fal-awwal, wanamwandika wa kwanza, aliingia fulani, wa pili. Ukichelewa malaika wameondoka. Unajisikiaje Muislamu ikiwa jina lako limeandikwa katika daftari la nani? Unajisikiaje? Daftari tu la mkuu wa wilaya, ukisikia wamekutaja tu mkuu wa wilaya amekutaja, unavyoruka. Mheshimiwa amemtaja. Tajwa bwana pale. Umeelewa jamani? Sasa wewe jina lako linaandikwa, ni Ijumaa ngapi zimekupita hujaandikwa? Hivi Muislamu unakubali kufa? Hebu leo tia nia, Ijumaa ijayo hakikisha unapata kimojawapo. Ni faida yako kesho kutwa utakapokuwa ulimwenguni hapa hupo. Haya ni mambo mazito kwa mtu anayechukulia uzito, na ni mambo madogo kwa mtu asiyejitambua na anayechukulia kwamba ni mambo madogo. Kwa ndugu zangu, ikifika siku ya Ijumaa, hadithi nyingine Mtume asema Allah anawatuma malaika wenye madaftari. Madaftari yenyewe ni ya nuru, yani material ni mwanga ndio umetengeneza madaftari yale. Kalamu zake zimetengenezwa kwa mwanga, wanakuandika jina lako, na bila shaka Ikiandikwa na malaika, na wewe katika maisha yako utapata nuru na mwanga. Muda mwingine mambo yetu duniani hayaendi, hayafanikiwi kwa sababu moja, tunadharau ibada, hatujitoi kabisa kwa Mungu. Tuko kwenye ibada kama mzaha mzaha, lakini wallah, mtu yoyote anayejitoa kwa moyo mmoja kwa Allah na akawa ana taratibu za kumwomba Allah, Allah atamnyoshea mambo yake. Kunyoshewa mambo si lazima uwe tajiri kama Bakhresa, ni kwamba maisha yako yanakuwa na baraka, unachotaka wapata, ukifanya hivi unafanikiwa, kwa uchache ambao hautokupeleka katika mtihani. Wako watu wanamiliki fedha siku hizi wala hakuna faida. Kwa mfano, mtu anamiliki bilioni 50, si mpaka afa tu yatumia tu, yaani zile hela usizalishe. Sasa hela zote hizi hela ambao wajua kabisa mimi nitakufa hizi, yaani hizi simalizi. Ukitumia 100,000, kwa ufahamu wangu mdogo, inawezekana niko wrong au niko right, mtanirekebisha. Bilioni 1 ukiitumia kwa rafu kila siku 100,000, ni miaka 36 hivi utamaliza. 100,000 tu kila siku uchomoe. Kama niko wrong mtanirekebisha. Nimejaribu tu kufikiria kwa haraka haraka, si ndio jamani? 100,000 mara miaka 30, au kubwa sana? Nani anaweza kusaidia? Ni kubwa au niko right? Bilioni 1 kila siku 100,000, miaka 36 au 30, Bili 1 billion.
Milioni 1 au bilioni 1.
Ha? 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 Zikawa zimeisha, lakini miaka hiyo inaweza ikafika. Haya, tujalie hivyo au pungufu ya hapo, lakini ili mradi utakula kwa muda mrefu. Ili mradi, kama nitakuwa nimekosea mahesabu, lakini ili mradi utakula kwa muda mrefu. Sasa mtu ana bilioni 50, matokeo yake mtu sasa ana utajiri uliopitiliza ambao hata utumia ndo anakuwa mjeuri. Mtu wa namna hii kumjua Mungu ni ngumu. Ndio maana kuna ile hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyata, kuna watu hawaingii peponi mpaka aingie ngamia katika tundu. Maneno yapo katika Qur'ani. Utajiri ukipitiliza ni mtihani. Muombe tu Mungu akupe, yaani kuwa tajiri katika dini hakujakataliwa. Unaomba tu mambo mawili matatu: Allah, kama utanipa utajiri, lakini unijalie kujitambua katika dini yangu. Kivipi? Kwamba nina mali, nina bilioni 1 benki, lakini bilioni ile inafanya kazi ya dini yako pia. Sio tu nimeivundika nijisifu, nitembee barabarani, nichukue wake za watu, nikafanya starehe, hapana. Nijalie utajiri utakaonisababisha niende peponi, kwa sababu tajiri akijitambua ana nafasi kubwa ya kwenda peponi. Akiamua kujenga misikiti yake kama 10, 20, kila wanaoswali thawabu wapata.